Naam, swali lingine linasema naomba ushauri. Mimi nimeolewa kwa ndoa ya Kiislamu, lakini mume wangu alikuwa ameoa zaidi ya mara 5 na wote akawacha. Mimi ni wasita. Mimi ni wasita kuolewa na yeye. Je, anaruhusiwa kuongea na watalaka wake mbele yangu? Please naomba nisaidie. Kwanza ikiwa kama unavyosema ni mbele yako, basi kwa kawaida ni kwamba ikiwa kuna sababu sasa kwa nini unaongea nao, pengine sijui kama kaza nao watoto, wanapanga mambo ya watoto na wewe upo, hakuna ubaya katika hilo, madamu wewe mwenyewe upo mfano. Lakini kama maongezi tu waongee hivi kama habari ni za kuburudisha, la, ilo halijuzu, halitakiwi hilo. Ni kwamba kuwe na dharura, dharura hiyo na wewe uwepo au awepo dada yake au mama yake, basi itaongewa maongezi. Na kwa hakika kuna mambo hakuna haja kwamba lazima hata ongee wao wenyewe. Kuna mambo ambayo kwamba yanakwenda baina ya wanawake na wanawake, maana dada zake wata nini. Lakini tuchukulie kwamba ikiwa kuna dharura kwamba lazima aongee naye, kuna dharura, imetokea dharura, basi na wewe upo, hakuna mushkila kama na wewe mwenyewe upo, au yupo dada yake huyo mume au mama yake yupo, hakuna mushkila. Lakini kuna dharura, hakuna dharura, basi hakuna haja kwamba lazima wakutane au waongee. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.